Sisi mtaji wetu mkuu ni washabiki wetu, yaani ukubwa wa klabu yetu ni ule wingi wa wafuasi tulionao. Bunge lilisema kwamba kati ya wabunge 300 na almost 250 na ni washabiki wa Simba. Lakini juzi nimeona kuna jarida moja limejiridhisha tu lenyewe, unaweza ukalipinga katika engo zako kwamba katika kila Watanzania 10, 7 wanashabikia Simba. Maana yake ni over 70% ya washabiki wa mpira nchini Simba, na namba zinaonyesha hivyo, kwa maana statistics za viwanjani tunajaza zaidi kuliko klabu yoyote kwa miaka takriban 5 nyuma, si Dar es Salaam, si nje ya Dar es Salaam. Kwa sasa huo ndo mtaji wetu. Mtaji wetu sisi ni wingi wa mashabiki tulionao katika nchi hii na katika region nzima hii ya East Africa. Hope watatuunga mkono, watakuja kutusupport. Na tumekuja na War in Dar kwa sababu moja tu, kutia nguvu hii mechi, kuwapa hamasa washabiki na wachezaji wetu. Hatukuwa na nia nyingine, na tunashukuru imepenya katika kila masikio ya mpenda mpira na Mtanzania. War in Dar, Wida, Wida, Wida. Jana nilikuwa kuna kiongozi mmoja rafiki yangu wa timu pinzani alikuwa amenipigia simu, sema bwana, hii Wida maana yake nini? Nikamwambia hapo ndipo nilipopataka kwamba hata wewe umesikia hilo. Hii ndio mimi nataka sasa, kwamba kila Mtanzania ajue nini Wida, kila mtu kishajua. Na ukishafika maana yake hapo ushafikisha lile jambo kwenye marketing, ushalifikisha kwenye climax. Na ndio ukubwa wa Simba huo, kwamba jambo letu tukilitaka linafika pale juu kabisa. Na hii inapelekea kwamba tuwe na uhakika sasa wa idadi ya washabiki kufikia ile 100% ambayo tumeiomba kwa CAF, bado hawajatujibu tujaze 100%, lakini so far ni ile 50%, lakini sisi tuliomba 100% ya capacity ya Benjamin Mkapa Stadium. Wakituruhusu tutapeleka 100%, wakibaki na msimamo wao tutakwenda katika hiyo 50%. Kwa hiyo lazima tupush hapa, kila mshabiki akate ticket leo na kesho. Guys, hatujawahi Simba kufanya vizuri katika tournament yoyote bila support ya mashabiki, hasa tukiwa kwa Mkapa. Katika mchezo wowote, nguvu ya Simba ni mashabiki wake, shekhe. Nalirudia sana ili liingie. Simba ni People's Club, sio wananchi wala wazalendo, ni watu. Sisi sio klabu ya wananchi wala wazalendo, ni watu. Ni klabu ya watu hii. Klabu hii sio ya Haji Manara wala yoyote yule, ni ya Watanzania watu, walimwengu watu. Nyie ndio mtaji wetu, nyie ndio mtakaotupa results Jumatano, sio Chama, sio Boko, sio Aishi, sio Wawa. Ni nyie washabiki, ile nguvu yenu pale mkihanikiza, mkawa mnaimba Wida, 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 Wida uwanja mzima, hawatoki wa Zimbabwe hata kwa mizinga ya Nabii Musa. No way. Wanajua tumewafanya hivyo Vita, tumewafanya hivyo Ali, tumewafanya hivyo Nkana, tumefanya hivyo clubs kubwa za Afrika pale kwa Mkapa. Takuwa hawa shekhe, hawa tukasupport pale, tukaimbe Wida, Wida, Wida wale ndani ya 20 minutes kwanza mechi inakuwa ishaisha.
Nguvu yetu sisi ni washabiki. People's Club inategemea washabiki. Wazalendo na wananchi na wafugaji na nini ndio wanategemea vitu vingine. Sisi ni watu brothers. Sisi ni watu. Sisi ni watu. Asikwambie mtu. Ukiita hii timu ya watu maana yake unamaanisha kitu. Hatuna Mwarabu, hatuna Mwafrika, hatuna Muhindi, hatuna Mswahili, hatuna Mpogoro, hatuna Msukuma, ni watu. Ili mradi wewe ni mtu, ni timu yako. Haijalishi wewe mwananchi au mzalendo au mfugaji au Msukuma au mpiga tarumbeta. Ili mradi wewe ni mtu, Simba ndiyo klabu yako ya nchi hii. Na records zinasema hivyo. Tuna record ambayo amazing record katika nchi hii. Na hiki kizazi cha kina Chama, cha kina Boko, cha kina Aishi, Jumatano kina nafasi ya kwenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Kitakuwa ndio generation ya kwanza ya wachezaji ambayo itafuzu mara mbili kuingia group stage. Hajafanya hivyo Kompyuta Sunday Manara, wala Kibadeni, wala Marehemu Gibson Sembuli, wala Luwali, wala Idipazi, wala Malota, wala Mogela. Nikiangalia idadi ya points na nafasi ya Libya kufuzu kwenye mashindano haya ambayo haipo, maana yake ni kwamba sisi tukiqualify kesho kutwa directly, sisi tunakuwa na timu nne mwaka 2000 na msimu wa 21 22. Definitely. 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 Why Mtanzania ambaye klabu yako inashiriki Premier League uone kwamba hii haina maana? Achana na ushabiki wetu tuliozoea kusimangana simangana, lakini angalia chances, kwa sababu ngoja nikwambie, juzi nilisema Azam, guys, hakuna namna ya Simba kukosa ubingwa wa Tanzania msimu huu. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo wewe unapojitia kiherehere cha kutaka Simba itolewe, tutachukua tena ubingwa. Kwa hiyo mwakani ndege za ladies and gentlemen zile kubwa, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Air Tanzania ile ya rafiki yangu Matindi, sijui Gulf Air, sijui Emirates, sijui nani nani, Nigerian Airways, zote zile utakuwa unaziona kwa zinapita tu juu angani unaangalia. Tuombee shekhe. Kama huwezi kuombea, kaa nyumbani, wacha kupita pita hotelini kwa Zimbabwe kupeleka peleka vineno, haikusaidii. Sasa sisi tutashinda kesho kutwa inshallah. Alafu sura yako utaiweka wapi? Utabaki sura ndogo kama vile kwenye kipiritoni hivi. Itakusaidia nini brothers? Tukae nyumbani, huwezi kuomba, basi kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, jifunike gubi gubi wakati tunacheza. Sasa sisi saa 1 jioni tutakuwa tushakwenda group stage. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda Kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako.